Tafanya nimpigie Diamond hapa nimuulize mkataba wangu wa muda gani?
Usiwe kama mwanamke malaya unalia, tulia. Tuko kwenye press.
Mkataba miaka hii mitatu.
Haya.
Huyu angekaa hapa sasa.
Hapa mponeka na DC ndio pazuri kwa sababu
Kaa sasa jirani, sikiza mtu anazungumza, mseke kikao kingine huko. Masauti vipi?
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari, crew nzima ambazo ziko hapa Masauti Entertainment. Mimi maarufu kama Dr. Kumbuka, mtu na kumbukumbu. Kwanza niwashukuru kwa kuja kujumuika na sisi kwa hiki ambacho crew nzima ya Masauti imetuitia. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi, nikushukuru sana manager Masauti, unajitoa sana kwa watu, una moyo wa kipekee na kila mtu anakifahamu. Unapenda kila mtu aweze kufika sehemu naye pia jipambanue au jipambanie pia kwa kile ambacho anacho. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kwa hiki, na ipo siku. Ipo siku hata maandiko alisema kila mtumainie Bwana kama mlima Sayuni. Ehe. Ipo siku Masauti hiki ambacho nakifanya, na hapo ulipofika kwa ukubwa wako tangu ulipoanza mwenyewe umesimama mpaka sasa hivi ukasema hapana, tutoe zao sasa ndani ya Masauti Entertainment. Masile amefika, amekuja, wananchi wamekupokea. Nikupongeze sana na nikuambie tu kwamba umeweza, umeweza, umeweza tena. Lakini pia nichukue fursa hii kukupongeza Masile. Umeonyesha kile ambacho unacho. Kuna kufanya na mwingine kusema kwamba nataka nionekane tu hivi, wengine kwa wanafanya muziki atakaonekane tu kwamba yeye atafuta kiki za mitandaoni na yeye anapata followers, lakini wewe una ile kitu ambacho unachomuoni kwamba unachokifanya mnakidhamiria. Kwa hiyo nikupongeze, kitu kizuri. Lakini pia kupongeze kupata watu kama sisi ambao tunakusupport na tunasupport Masauti Entertainment. Niko na ndugu yangu DC Kidunyu hapa Mwijaku. Kuhakikisha watu wameacha shughuli zao, wengine wamekuja kusupport ili hakika kwamba tunatambua na tunaona nguvu kubwa ambayo ipo ndani ya Masauti Entertainment. Mimi nikushukuru bwana, umeongea vitu vizuri Mwijaku.
Nashukuru sana.
Umeongea vitu vizuri, vitu vya kujenga, sio vya kubomoa. Kikubwa mimi ninachotaka kukuongezea, usilewe sifa. Sawa, usilewe sifa. Unaona miruzi mingi kizidi inamfukuza mbwa. Usilewe sifa na usijione tayari wewe umeshiba. Kila siku jione wewe una njaa, ili kila siku uweze kujua njaa yako, shibe yako isionekane, njaa yako ndio inatawala. Kwa na pia umepata watu wa kusupport Masauti. Kisuma Masauti unazungumzia kitu kikubwa, entertainment kubwa. Masauti ana power tofauti unavyofikiria. Kuna watu na meneja wao tunaona kwa wananoa zao za kwenda Msanga za 5,000 5,000 asubuhi. Unaona vizuri, lakini umepata watu management ambayo tayari imejikamilisha kila kitu, full package.
Kabisa.
Haupo na CEO ambaye mwenyewe pia anadanga kushare NS. Unaona vizuri eh? Uko na CEO ambaye pia anajua nini jinsi ya ku management nani msanii, ya nini ya crew nzima. Kuna watu hapa akifa huyu leo kesho ndugu yangu hapa, wengine hapa wanazalilika na kwa machizi kwa sababu kuna watu nyuma huko, yeye anahisi Masauti mtu mmoja anamlisha, lakini kuna mtu mwingine ana watu zaidi ya 30. Mfano kaka ukasimama pale tangu saa 4, unaona vizuri, ana watu na ukoo yule, unaona vizuri nyuma huko zaidi ya watu 50 wanakula kupitia nini? Masauti Entertainment. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mungu aliposema na kushushia malaika, usijue malaika na mabawa. Ni mwanadamu amepewa ile nafsi ya kuja kukutana na wewe kuweza mkagrow pamoja. Kwa hiyo kitu ambacho nakusisitiza cha kwanza, usilewe sifa. Unaona, cha pili sio kazi ya kujilambalamba midomo, fanya kazi. Hatutaki msanii ambaye anajilambalamba midomo kama anaenda kugombania Miss India, hapana. Fanya nini? Kazi. Onyesha ile value yako kwamba wewe kweli unataka nginga nganga.
Kazi, kazi,
Babako jini, mamako shetani. Yaani iwe hivyo. Ufanye kitu ambacho kinafanya kinaeleweka. Lakini cha kingine cha kukusisitiza, jua thamani, jua na utu, kuwa na utu ndani yako. Siku zote bwana, mziki unataka utu. Unaona vizuri eh? Kumbuka kuwa mwepesi wa fadhila. Mtu anapokufanyia kitu kizuri, anapokufanyia, kumbuka kuwa mwepesi wa kushukuru, kuwa mwepesi wa kukumbuka. Unaona vizuri, kuna watu leo mmekuja hivi Masile mikono nyuma, baadaye ushajulikana tayari ndugu yangu, ushapata kigari chako cha nyongeza kutoka Japan, unaswaruka tena. Sisi tuna Masauti logistic iko pale ya kusafirisha mizigo, kupokea. Siku mbili tatu tumekupa kigari tena, mkurugenzi akakupa, unaanza tena ndugu yangu uvivu, unalala tena. Fanya kazi, watu waone kazi. Hao walikuja hapa wote hao wana shughuli zao lakini wameitika wito wa Masauti.
kabisa,
Kwa hiyo kikubwa zaidi ninachokusihi hicho, lakini tukienda kwenye mwezi, dhamira ambayo umefanya nikupongeze sana. Huu ni mwezi wa wanawake, sawa? Mwezi ambao kwa mwaka umeidhinishwa juzi tarehe 8, sawa, kidunia nzima. Lakini umesema kwamba kidogo ambacho mimi naamini hujafanikiwa bado, kwa kile kidogo ambacho umeweza kukipata ukaenda kushow love na wakina mama, wanawake hao ndio watupambania sisi, ndio mama zetu, ndio dada zetu, ndio wapenzi wetu, ndio kila kitu chetu. Na mwanamke ana nguvu, na katika maisha naamini ukipendwa na watu wawili umeenda, ukipendwa na wanawake, ukipendwa na watoto, wewe umekwenda. Kwa hiyo ninaamini unaenda kugusa maisha ya watu kwa kidogo. Huwezi kujua huyu mama ambaye unaenda kumpa saizi umchele kama umempangia kilo 20 10, atakushukuru vipi? Huenda ndio wewe umempa msingi wewe kupambana. Huenda leo biashara ilifeli, lakini kesho umempa nguvu ya kuamka asubuhi Na kwenda kupambana. Kwa mimi nikupongeze sana.
Nashukuru sana.
Nikupongeze sana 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 sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, kwa kikubwa zaidi nataka nione kazi, sio maneno. Kwa maneno hapa yapo, lakini nataka nione kazi.
Kazi.
Ehe, nitakaposema Mwijaku nataka tukaone huo mchele. Maana sio tena umeletwa mchele tena kwa kupima vitumbua. Usiwape watu mchele wa vitumbua. Unapotoa kitu mpe mtu mchele mzuri 2500, 3000, sio mchele una michenga na michuya kama mtu anakutengeneza bwimbwi, full stop. Sawa. Toa kitu ambacho kisafi, hata sadaka nzuri inapokelewa ile nzuri.
Ile nzuri ya.
Sio chele na michanga kama vile mawelelini imesagiwa mule, hatuwezi kwenda. Kwa hiyo tunataka tuone pia hiyo. Mimi nimemaliza yangu haya. Hongereni sana crew, Mungu atubariki sana.
Asante sana.
Twende kwenye dhamira yetu tushimimize hii.
Kuhusiana na Mr. Kesho, Mr. Kesho yuko nyuma ya Masile, sawa.
Ile bonge ile bonge ile nani ndio ile ile.
Ile alifanya tu kama kwa surprise wa wananchi, lakini haikuwa kwenye mipango ya Masauti, ila tulimruhusu kwamba afanye ili kuendelea kuwepo, ila haikuwa kwenye mipango ya kutoka.
Tajiri jinga kweli.
Yes.
Mi niongezee samahani, niongezee kwenye swali lako uliosema vipi ana mpango wa kuja na EP. She, kimbilio la waliofeli ni EP. Yaani kuangalia upepo, una test upepo vipi? Leta album. Umeona mfalme alikuja na EP? Mmemwona mfalme alikuja na EP? Kimbilio la waliofeli ni EP, kutest upepo. Kama unajiamini na product yako, why uje na EP? Chagua ngoma zako 10, 15, wape jamii. Waambie waselebuke nazo. Sio unapima upepo. Mimi ndugu yangu nisikushauri mambo ya EP, achana nayo kwanza.
Album, mwendo wa album.
Full album, mwendo wa album.
Yeah.
Fata nyayo zilizosimama.
Yeah.
Karibu.
Kiukweli sisi cha kwanza kabisa mziki, tukumbuke mziki ni business pia. Kwa hiyo unapoenda kufanya biashara unajipanga kwa kila kitu, na tunatamani pia tupeleke bidhaa zaidi mbele. Kwa hiyo tunaposema ni business, tumejipanga vizuri kufanya. Cha kwanza, changamoto ni kazi ambazo zipo ambazo unazisikia kwa watu ambao wanaziachia. Sisi cha kwanza tumeamua kufanya mziki ambao utaishi. Hatufikirii mziki wa season fulani kwamba pengine wakati huu mziki wake ni mziki fulani, basi tufanye aina fulani ya mziki. Kwa hiyo mimi kama mimi, changamoto ambayo nimejipanga nayo, kwanza cha kwanza ni kufanya mziki ambao utaishi.
Jua. Ingia hapa na sindano kwa shanguzi la tetemeka.
Naamini nikifanya mziki ambao utaishi, kiukweli mimi ndo nitakuwa changamoto kwa hao ambao pengine leo naweza nikasema ni changamoto.
Umeona chele miguu na kunywa sana maji. Unaona Mwijaku?
Kwa hiyo mimi nitafanya kazi kubwa sana, naamini tuko pamoja, tuendelee kufuatiliana. Kazi ni kubwa kwa sababu kama DC alivyoongea before, aliintroduce kwenu kwamba msanii ambaye amekuwa introduced leo Masauti pia ni mwanamuziki pia, ni mtu ambaye ana play some instruments za muziki, lakini pia kitu kingine ni producer.
Yaani hii miguu ilikuwa inanijaa hivi. Inanijaa miguu, huwezi amini sijakunywa.
Kwa hiyo as a producer pia unajua kwamba hii sound ni sound ambayo itaishi au ni sound ya mpito. Sisi hatutaki kufanya sound ya mpito, tunafanya muziki ambao utaishi ili yaani sisi ndio tuwe changamoto kwa hao wengine ambao wapo huko.
Moja kuongeza
Yeah.
Alafu naomba nikurekebishe kidogo, mziki hauna changamoto, changamoto ni wewe, unaelewa?
nani mbili.
Jamani, kuna maswali ya msingi hamjamuuliza bado Masile.
Yaani mziki hauna changamoto kabisa, wewe ndo unakuwa changamoto. Kwa hiyo wewe ndo ujiangalie unakwama wapi. Ukiwa na plans, ukiwa na naniliu, hamna changamoto. I'm telling you.
Pia kazi nzuri meneja itakufanya wewe uende kwenye ushindani.
Yeah.
Kazi nzuri, jiamini kazi yako ambayo unaito. Kikubwa zaidi, yani hayo maswali yote mnazunguka mnafunga ndoa za Kihindi. Kazi nzuri. Sawa, kazi nzuri. Watanzania siku hizi hatutaki mambo mengi. Hatutaki mambo mengi, watu tuna mastress yetu, tuna majukumu, tuna manini, vichwa vishabasti hivi, usione hivi. Watu wengine tunataka kunyoa ndevu kwa sababu nini? Majukumu. Sasa leo tunategemea nyinyi wasanii mnapokuja mkifanya kazi nzuri. Kazi nzuri bwana inaongea. Mimi nakwambia huna hata shida kusema kiki, huna hata shida kwenda kufanya surgery Uturuki wala kufanya surgery hata hapa Mkuranga. Kazi nzuri. Utakavotoa kazi nzuri, kwa ninaamini kwamba huyu anashinda studio. Na bahati nzuri si hatu kwa sababu tunatafuta studio. Studio tunalala nayo ndani, tena full kiyoyozi, haina feni kama ile feni la 35,000 la guest. Unaona vizuri. Kwa naamini msanii wetu hataweza kusweat, atafikiria kuandika mashairi mazuri ili Watanzania bwana wanapenda vitu vizuri.
Yeah.
Unaenda. Yaani vitu vizuri mwenyewe vinakupeleka. Una shida ya chale kama kibao cha kashata wala nini. Kazi nzuri. Kwa hiyo ninaamini Masile sisi huyu ili ni zao. Cha kwanza msanii sio unajirumaruma, si ndio mnaona kwamba anachoimba na sauti inasikika. Kuna wengine wanabebwa na biti bwana. Biti tuna biti liko juu mwenyewe unaona vizuri, lakini hapa unasikia mashairi yanavyotoka.
Yaani
Unajua huyu mtu huyu kaandika uandishi kweli uko mko chini kaandika.
Unaona vizuri? Ndio hicho. Mimi naaminigi kazi nzuri damu yangu.
Yeah.
Ukifanya kazi nzuri ushindani unakwenda.
Mambo yanayo.
Yaani kazi nzuri anaweza kawa mbora huyu kuliko Diamond, kuliko Harmonize, kuliko Kiba. Kazi nzuri ndio itakupeleka popote wewe ukafanye kitu.
Tabata.
Yeah.
Hii ngoma inazungumzia sana, inaonekana warembo.
Yeah, kabisa kabisa.
Tujue kabisa upo kwenye mahusiano au bado haupo kwenye mahusiano.
Cha kwanza yani hayo nadhani yapo kwa sababu pia hata ukiangalia
Kwa sababu usije ukatoka kutuchezea watoto wetu. Mimi nina mtoto wa kike mzazi. Ndio maana usije kutuchezea watoto wetu na nyimbo zako. Tuambie upo kwenye mahusiano au la.
sasa tupo Tabata, alafu Tabata pia nadhani tunaelewa pia.
Sasa mtoto wako mpaka Mbezi Beach wanapata wapi?
Tabata pia ina watu wazuri pia.
Anakuja wanaume unarukana.
Kama mnavyoona nadhani mnaona ndugu zetu jamani, Tabata tulivyo na watoto wazuri kama Maria
Naona watoto hao.
Sasa ndio tujue ni shemeji au hawara tu yuko pembeni.
hapo, nani nani nani. Umeona? Kwa hiyo yani nimekuonyesha tu mfano kwamba kama unaweza ukaona mtu kama huyo na achaje.
Hivi samani kidogo Mwijaku hapo. Hivi hebu sogea hivi muangalie kwanza huyo mtoto unamuonaje?
Ndio chukua nakitaka.
Wewe unamuonaje?
Mtoto mtu
Unaweza ukawa na akili timamu kweli wewe
ukaozi swali kama hilo unasema kweli.
Iwe.
vitu vingine bwana, kama umetoka kwako nani?
Jamani, tutafute hela. Tutafute hela.
Unasikia?
Boss uko pazuri.
Yeah.
Ha?
Boss?
So mimi
Sio bosi.
Nani?
Yeah.
Boss nimekuuliza unatoka na nani hapa? Umeshindwa kuniambia. Sasa mbona mweke wazi hapa?
kwani uone pete hii? Uone pete hii?
Bosi kaoa na ndoa yake.
Hapa hamna mtoto.
Maswali jamani, hamna maswali? Msanii wetu ndio huyo hapa jamani.
Maswali yameisha,
Yeah.
Ijumaa, Ijumaa.
twende kwenye mchele.
Tukaga mchele.
Ijumaa.
Ulikuwa na swali?
Nitaka kumlenga DC.
Na okay.
Karibu.
DC, mimi swali langu nilitaka kuuliza kuhusiana na moja ya interview ambazo zilifanywa majuzi hapa. Sasa kukawa kauli moja ambayo Diamond alizungumzia kuhusiana na album ya Alikiba, kwa kuwa alituambia kuwa kwenye ile album ya Only One King mlikuwemo ngoma moja ambayo ndio aliona yeye ni hit. Hilo swala wewe ulipokeaje wewe kama DC? Kwa kuwa wewe tamko lako ndio lilikuwa tamko muhimu sana.
Unajua, ngoja nikwambie. Kwanza Diamond pia sio, yeye ni mtu maarufu, sio mwanamuziki. Alikiba ni full package, ni mwanamuziki. Tunaposema mwanamuziki, unaweza ukatoa kazi zako bila kutegemea kiki. Kwa hiyo kwa upeo wake tusimlaumu muda mwingine, kwa sababu muziki unatakiwa umeishi kwenye muziki. Mimi anakuja THT, Diamond anabembeleza, anapambana kurekodi remix yake na Davido, anatuomba sisi tumpambanie na tupo na marehemu Ruge. Muziki Davido anamkatalia, anambia bwana huu muziki hajui. Tukamdanganya yuko ndani ya THT kwenye kiwanda cha muziki, ndio akakubaliwa kurekodiwa ile nyimbo. Ni sisi hapa tulipambana. Kwa hiyo muziki tukimlaumu hapa kusema yeye kaona hit song moja, msimlaumu, muda mwingine mwacheni, kwa sababu muziki unatakiwa uwe mtaalamu unaujua muziki. Mimi naujua muziki. Ndio maana nasema album ya Alikiba inaweza kukaa miaka 10 ile. Ikakaa miaka 10 na ikaishi. Yeye kaona single moja kwa sababu ndo anatafuta pa kutokea hii nyimbo zake ziende. Sasa utafanya interview bila kumtaja Mwijaku, bila kumtaja Alikiba, utasikilizwa vipi? Ilikuwa lazima angukie hapo aende. Kwa hiyo muda mwingine msimlaumu, naye anatafuta riziki, ana watu wengi wanamtegemea nyuma. Kwa hiyo tukizidi kumrudisha nyuma tutakuwa tunamharibia. Kwa hiyo tumwache papatu, naye anapata kidogo, anaambulia. Kwa hiyo kwa hapa kidogo naye alikuwa na haki azungumzie album aende mjini. Wewe imagine kaongea masaa matatu, katumia masaa matatu manne anamdescribe Mwijaku, anamdescribe Alikiba. Unajua anatafuta kitu gani? Kwa muda mwingine mwache naye aende. Mwache aende. Mziki bado hajaujua, ndio maana hawezi kujua. Kuna Niteke mule, ameshasikiza Niteke? Acha Niteke, mwambie na asikize Miss Tabata. Aisikize Miss Tabata kama haijakuwa favorite song yake. Aisikilize, atenge muda tu. Nyimbo ina dakika ngapi?
Tatu.
Masile, ina dakika 3. Atenge dakika 3 asikize Miss Tabata. Alafu nenda kamoja kama atakubali kujibu. Kwa hiyo muda mwingine msimlaumu mtu. Mziki unataka watu wenye vichwa tunaujua mziki. Mimi nimekaa kwenye mziki miaka 8 na usoma mziki. Kwa hiyo acha hii miaka mingine unakuja kuishi kwenye mziki. Miaka 8 na usoma mziki. Ndio maana ukiinua wanamziki bado haingii
Oh, jamani, anachokiongelea Mwijaku ni kweli kabisa, kwa sababu mimi na Mwijaku tumekaa wote THT. Mimi namaliza as a boy 2005, naingia THT 2006.
kabisa.
Tumekaa mimi na Mwijaku anaelewa.
Kwa hiyo hilo jambo nasisitiza
Mke wake Mwijaku alikuwa Jangwani, tunapishana geti 1 2 3.
kabisa.
Kwa hiyo yani as a family tunaelewa.
Mziki tunaujua.
Na vipi kuhusu kwenye namba 3 aliongelea?
Kama yeye ni msanii yupo kwenye top 3. Kama Mwijaku kwa degree zako na ukubwa wako.
Jamani, ndio maana kuna mtu maarufu na kuna mwanamuziki. Umeshapata? Leo unaweza ukatoka hapo ukaenda pale katikati pale ukaangusha furushi ukanya, unakuwa maarufu tena, unaweza ukapanda namba 1. Kwa hiyo kuna mtu maarufu na mwanamuziki.
Ukafanya nini? Ukaangusha nini?
Eh?
Ukaangusha nini?
Furushi la mavi.
La nini?
Ukajikuta unakuwa namba 1 maarufu.
Wapi hiyo?
Round about tu kienda. Kwa hiyo kuna mtu lazima mjue kutofautisha, kuna mtu maarufu na mwanamuziki.
Jamaa nataka tuende tukagawe mchele nyinyi huyo.
Nyinyi mmekimbilia kugugo mtu maarufu. Mimi nimegoogle msanii, mwanamuziki.